Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala ta'ala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Wa qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din. وقال أيضا طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال أيضا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الصلاة عماد الدين فمن تركها فقد ترك الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، إن شاء الله tutaendelea katika madarasa haya. In these classes we're going to continue by starting the book of Salah today. We're going to enter and talk about Salah, inshallah, and remind ourselves and remind each other about Salah. Salah is a very important thing, as mentioned in the ayah that we mentioned, Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. And also the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam, and the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam are too many. There are very many hadiths talking about salah. As-salatu imaduddin. Faman agamaha faqad agama ad-din. Wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. And the Prophet also said that al-ahdu bainana wa bainahum as-salah. That anyone, the ahd, the difference between us and them, that is the non-Muslim, is salah. And one who leaves prayer is not a Muslim. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, فَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ كَفَرَ. And the one who leaves the prayer, he is a kafir. Of course, the majority of the scholars say that the one who leaves the prayer, they are of two types. One who leaves it while believing that it's a must. Mtu anaacha, anajua swala ni lazima, lakini anaacha kwa uvivu. Such a person is still a Muslim. Such a person is still a Muslim. But anyone who denies that the swala is a must, the swala is compulsory, mtu kama huyu akiwacha swala, si ati akiwacha swala, afwan, akideny the obligation of swala, hizi swala tano, akideny the obligation, basi huyu ni kafiri. Basi huyu ni nini? Ni kafiri. This is biijma' al-ulama, the consensus of the ulama. But if it leaves it, he leaves prayer kwa uvivu, kwa kudharau, such a person is still a Muslim, but he's a fasiq. That is the opinion of the majority of the scholars. But some of the scholars, including the major opinion of Imam Ahmad bin Hanbal, he says that anyone who leaves the prayer, hata kama ni kwa madharau ama kwa inasemaje, yani kwa uvivu, this person is not a Muslim. This person is not a Muslim. So we have to be very keen. We have to be very careful. And this is a very big problem in our societies. As we know, most people leave prayers. Lil asaf, we ask Allah to grant us steadfastness in prayer. And some of our scholars tell us there are, amongst the reasons, there are two major reasons of su'ul khatima. Mambo mawili yanasababisha su'ul khatima. Jambo la kwanza ni kupinga watu wema. It is talking ill or insulting waja wema wa Allah, insulting the pious people, the righteous people. That is one of the reasons, mambo ambayo yanaelekeza ama yanasababisha suu al-khatima. Na jambo la pili ni kuacha swala. Jambo la pili ambalo linasababisha suu al-khatima ni kuacha swala.
So we have to be very, very, very important. We have to be very, afwan, we have to be very, very careful. Na tuweke importance kubwa kwa swala. Swala ndo most important thing, ndo kitu cha kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama. We all know. Na ikiswihi swala, swala ikipita vizuri kwa Mwenyezi Mungu, bas mambo mengine yote yanakuwa ni rahisi. So we have to be very careful. Swala ni jambo muhimu sana sana sana. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na swala ambazo ni lazima taban ni swala tano, na rakaa zake zajulikana. Fajr rakaa 2, Dhuhur 4 rakaz, Asr 4, Maghrib 3 rakaz, and Isha 4 rakaz. That's very simple. So we are going to talk about some points, very important points, before talking about the way to pray, the steps of prayer. The first thing is that we have to know that Salah is a must to all Muslims, mature Muslims, wale ambao wamefika age of puberty. Tulizungumzia the first class when we were starting, mtoto wakati gani anafika umri wa puberty, kubalighi. So anyone who is a baligh, swala kwake ni lazima. So every Muslim baligh, aqil, mtu awe na akili. Akiwa na akili timamu, swala kwake inakuwa ni lazima. Kwa hivyo mtu ambaye ana wazimu hana haja ya kuswali. Mtoto mdogo ambaye hajabalighi akiwacha swala hapati dhambi, mzazi atamlazimisha. We're going to talk about that. Tamam. Baligh, aqil, tahir. Lazima pia awe huyo mtu hayuko katika hedhi ama hayuko katika nini, nifas. A woman that is not experiencing, or a woman that is experiencing her menstrual periods, or ana damu ya nifas, the blood that comes after giving birth, this woman si lazima, hana swala. Swala si lazima kwake. So swala ni lazima kwa every Muslim baligh, yani an adult, tamam, aqil, ako na akili, ghair haidh wala nufasa, hana hedhi wala hana nini, nifas. Mtu kama huyu swala kwake inakuwa ni lazima. Tamam. Akiwacha swala twaingilia. Akiwacha swala ikiwa anawacha kwa uvivu, basi huyu anaitwa ni fasik. Ikiwa anaacha kwa kusema kuwa swala si wajibu, basi mtu huyu ametoka katika nini? Katika Uislamu. Na ni shughuli ya hakim kumlazimisha na kumwamrisha aende akaswali. Naam. That's about the adults. Vipi hukumu ya mtoto? Ni vipi hukumu ya mtoto? Ni lazima mzazi amwamrishe mtoto aanze kuswali akifika miaka 7 na akiweza kudistinguish between right and wrong. Yani akiwa anafahamu. Ikiwa anafahamu mambo, anaweza kudistinguish between right and left. Anaweza kula peke yake. He eats on his own, he cleans himself on his own. Mtoto kama huyu na amefika miaka 7, ni lazima mzazi amwamrishe aswali. The parent must command him to pray. Must command the kid to pray. This is to make him get used to it. Mpaka akiwa mkubwa akifika miaka 15 iwe ni normal. Na hii ni katika mambo ambayo yanatisha sana katika jamii zetu, ni kuwa watoto huamshwa mapema kupelekwa skuli. We wake them up. We wake them up very early, mashallah, during school days. But during the holidays, no, the kid can sleep as much as he wants. Kwa ajili gani hakuna skuli? What we understand by this as kids is psychologically we get prepared. And we understand that school is more important than salah. Because the kid knows that siku za skuli lazima niamke mapema. Lakini siku za ambazo hakuna skuli si lazima niamke mapema. I'll sleep, I'll oversleep, na si lazima niamke for Fajr. So this is something that the parents should be very careful. Waogope Mungu, lazima sisi tumuogope Mwenyezi Mungu, tusiwaache watoto wazoee kuwa kuna jambo muhimu kuliko swala. Hakuna jambo, there is nothing more important than swala. There is nothing more important than swala. Especially something that is not even, ni kitu cha kidunia, lilasaf. Tunaona mtoto ataacha swala, nothing happens, lakini akivunja glass mtoto atapigwa. We cannot teach the children these things, because after a few generations itakuwa sasa hakuna wanaoswali. And we've had some of our scholars, most of the times they're saying it is a very scary thing to go into the mosques, na hatupati watoto katika misikiti. Hatupati watoto, wazazi hawaji na watoto misikitini. So what happens to the next generation?
So the parents have an obligation. Hii ni lazima. Mzazi asipomwamrisha mtoto yeye anapata madhambi. Either the parent, either the dad or the grandfather or the mother, this is a must. Lazima waamrishwe kuswali. Tamam. Na hu mtoto ambaye anaamrishwa, as we said, lazima awe amefika umri wa miaka 7 na anaweza kutofautisha vitu, yani anafahamu mambo. Na akifika miaka 10, yule mtoto akiacha swala, basi mzazi anafaa kumpiga. Mzazi anafaa kumpiga, kumtia adabu. The parent has to punish him, and this is another problem. We have two extremes. Kuna wazazi ambao wanawapiga watoto kupita kiasi na kuna wazazi ambao hawawapigi kabisa, wanawatendekeza. These are two extremes. Our religion is on the middle path. We are on the middle path. Lazima yule mtoto atiwe adabu, lakini with some conditions, kwa namna fulani. Hafai kupigwa uso, hafai kupigwa mpaka atolewe maalama, tamam? Hafai kupigwa sehemu ambazo ni fatal, hafai kupigwa sehemu shingo. Hizi ni sehemu ambazo ni very fatal. Mtoto hafai kupigwa hizo sehemu. Mtoto hafai kupigwa kwa namna, yani kwa lugha yetu kichapo cha mbwa. He should not be hit in that way. He should be hit in a way that will not leave marks on his body. He should not be, we should not hit them on the face. We should not hit them at body parts which are very fatal. Mpige kwa kichwa, kuna uwezekano labda atadhurika akili, ama umpige kwa shingo, hufai. Lakini unampiga tu kwa mkono, tena unampiga kwa namna ambayo haiwachi alama. Sasa tuangalie hali zetu, tuangalie hali za society yetu. Ima kuna wale ambao wanapiga kupita kiasi, hii ni haramu. This is haram and we have to, this is the Sharia. We have to make clear the Sharia. It is not allowed to hit a child mpaka umtoe alama, hata kama ni katika kumsomesha yule mtoto. This is the Sharia, we have to tunafaa tubainishe sheria. And we know that there are some kids wamesomeshwa, wameenda mamadrasa wala hawakupigwa na wamekuwa wakafika level ambao wanasoma, ni wasomi sawa sawa. Kama ni kuhifadhi Qur'ani, pia wako watoto wengi wamehifadhi Qur'ani bila kupigwa na hifadhi imekita. So we have to be very careful. Hii ni sheria, lazima ibainishwe. Tamam. So while hitting the child ni mpaka afike miaka 10. Hafai kupigwa kabla kufika miaka 10. Jambo la faa apigwe baada ya kufika miaka 10. The second thing is that akipigwa, yule mzazi ambaye anataka kumpiga lazima ajue kuwa nikimpiga anaweza kuchange. Anaweza kuchange. Kama wajua huyu mtoto ni kwa lugha yetu tunasema sugu, he will never change. Hata umpige, you shall not hit him. There's no point. What is the point of hitting him? Because the point of hitting him, sababu ya kumpiga ni kumtia adabu, yani kumchange atoke, yani alikuwa anawacha swala, achange, arudi awe sasa anaswali. So if we realize that it won't help him, you do not hit him. Tamam? And we've mentioned the rest of the conditions of hitting the child. We have to be very, very careful. Tamam? This is from the hadith. The Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam said, Muru awladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in. That we should command your kids to pray when they reach the age of 7. Wadribuhum ala tarkiha wa hum abna'u ashrin. And beat them when they leave the prayers when they reach the age of 10. So from this hadith, the ulama understood mtoto akifika miaka 7 anaamrishwa swali, lakini hachapwi mpaka akifika miaka 10. Na namna ya kuchapa tushaeleza. Naam. Na mtu anaweza kuuliza, basi kuchapa kwa namna hii lengo lake ni nini? What is it won't benefit, especially in our societies. Unapata watoto ati ukimpiga kidogo hivi, ukimpiga kwa mfano na mswaki, yule mtoto ataona kama unamfanyia machezo. No. All this is the way the child was raised. Haya yote yanarudi vile namna mtoto amekuzwa. However mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Waswahili twaambiwa, tuna msemo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. The way you raise the child atakuwa hivyo. If you teach them that just by looking at them ata realize that hapa mimi nimekosea, ata change, then yule mtoto atakuwa na adabu. But if we let the kids waende wafundishwe kwenye society, kwenye mitaa, ndio unapata watoto wanarudi wanakosa heshima. Watoto hawafahamu, hata wakikosolewa hakosoleki, wanajibu wazazi wao, hata wakipigwa hawasikii. So all these are based on the way the kid was raised. Naam. Inshallah, with that we'll have ended, tutakuwa tumemaliza these points considering or concerning the kids. As for the time of Swalah, time ya swala ikiingia, what is the obligation upon a Muslim? Time ya swala ikiingia, Muislamu lazima a intend kuswali. Either aswali, aende aswali immediately time ya, akisikia tu adhan, immediately aende aswali, or a intend kuwa ataswali katika wakati. He has to make the intention. Yani anafaa kuwa na azma. Kwa sasa tumeita intention just generally kilugha, lakini anafaa kuwa na azma. Kwa Kiarabu bora zaidi ni tutumie neno azma because the intention itakuja kwenye swala. Lazima awe na maazimio ya kwenda kuswali. Akisikia tu adhana aseme kwa moyo wake, inshallah basi nitaswali after 10 minutes, after 15 minutes, ama nitangoja jamaa nitaenda nitaswali nao. He has to do that. Asipoweka azma, yani anajua time ya swala imeingia, lakini hana ile intention ya kwenda kuswali, hana makusudio ya kwenda kuswali, mtu kama huyu anapata madhambi. Mtu kama huyu anapata madhambi. Ama akiwa na intention ya kwenda kuswali lakini baada ya time ya swala kutoka, mtu kama huyu anapata madhambi. Lazima awe na nia ama maazimio ya kwenda kuswali ndani ya time, si ati acheleweshe. Tamam. Kisha sasa tutazungumzia masala yanayohusiana na wanawake na hedhi. Haya ni masala sana yanahusiana na wanawake. Kihakika yanahusiana hata na wanaume kwa upande mwingine, lakini ni rare. Kwa wanaume ni rare cases. Kwa hivyo tutazungumzia sana kwa upande wa mwanamke. When a woman is experiencing her menstrual periods, then atahirike, apate nini? Tahara. Na bado time ya swala iko. For example, ametahirika, tunaweza kusema kwa sasa time ya asr ama time ya dhuhur inaisha about 3:55. Time ya dhuhuri inaisha about 3:55, between 3:55 mpaka 4 approximately in Nairobi. That's in Nairobi. This is a timing in Nairobi and it's an example, it's an example. Kwa mfano time ya dhuhuri inaisha 3:55 na yeye yule mwanamke ametahirika kwa mfano 3:30, 3:20. What is her obligation? What is her obligation? Anafaa kufanya nini mwanamke kama huyu? Mwanamke kama huyu lazima akitahirika pale wakati ule lazima alipe swala ya alasiri na alipe na adhuhuri. Lazima alipe swala ya alasiri na alipe swala ya adhuhuri ikiwa alitahirika wakati wa alasiri. Let's be, kama alitahirika wakati wa alasiri, mimi nimetoa mfano wa adhuhuri, afwan. Tukirudi katika ule mfano wa kwanza, ametahirika wakati wa adhuhuri, ametahirika about 2:30 or 3 o'clock. Yule mwanamke lazima aswali adhuhuri. Lazima aswali nini? Adhuhuri. That's okay. Lakini akitahirika wakati wa alasiri, ametahirika maybe 5 o'clock, 5 p.m. jioni, lazima alipe asr na alipe tena adhuhuri. This is something many people are ignorant of. Si ati ametahirika sahi, hedhi yake imeisha and she's just praying asr. No, she must. She must pray asr and also pray dhuhur. She must, anafaa kukidhi adhuhuri. Anafaa kukidhi nini? Adhuhuri. And the same applies to Maghrib and Isha. If she ends her periods, yani periods zake zitaisha wakati wa Maghrib, basi ataswali tu Maghrib. Basi ataswali tu nini? Maghrib. But if her periods end during the time of Isha, she has to pray Isha and Maghrib. She has to repray. Anafaa kulipa, anafaa kukidhi. Kwa lugha yetu kwa Kiswahili tunasema anafaa kukidhi. Anafaa kukidhi magharibi na ishai. So just to make it very clear, mwanamke akitahirika wakati wa alasiri basi atalipa alasiri na adhuhuri, na akitahirika wakati wa isha basi atalipa ishai na magharibi. This is something many people are ignorant of and we have to be very careful. Swala si mchezo. Kuacha swala siku ya kiyama tutaulizwa. Kwa hiyo mwanamke awe careful, ajue zile timings. Mimi bwana nilitahirika wakati wa adhuhuri, sawa basi ataswali tu adhuhuri, halipi na alfajiri. Ama mimi nimetahirika wakati wa magharibi, basi tutamwambia si lazima alipe na nini? Na asr. Lakini akitahirika ishai lazima alipe magharibi. Akitahirika asr lazima alipe nini? Adhuhuri. Tamam? Hii ni akitahirika. Je, wakati wa hedhi ikija? Sasa alikuwa kwa mfano mwanamke yuko sawa, then anapata hedhi. Because sometimes it's sudden. The ladies who are more yani knowledgeable on this. Mara nyingine mwanamke ameketi, imekuja time ya swala, bado hajaswali, mara akapata hedhi. What is the ruling? Atafanya nini? Atafanya nini? Maulama watuambia Ikiwa alipata time kwa hiyo adhuhuri, alipata time ambayo alikuwa na uwezo wa kuswali, time yenye imepita kwa dhuhur ni more than 5 minutes, more than 10 minutes, ile ni time ambayo yule mwanamke alikuwa anaweza kuswali, basi lazima alipe ile swala. Baadaye hedhi ikiondoka, ile swala atalipa. She has to repray that swala. What do we mean? For example, today is on Tuesday. This is just an example. I'm not even thinking about the date or the day. For example, on a Tuesday, Dhuhr, she was clean, she was pure. The woman was pure, alikuwa sawa. Then comes the time of Dhuhr. 20 minutes in the time of Dhuhr, she says that, mi nitaswali saa saba, time ya Dhuhuri imeingia 12:30. She will pray at 1. 20 minutes later, she experiences her periods. She experiences her periods. She cannot pray, of course. She cannot pray. If she experiences her periods, she cannot pray. So what does she do with that Dhuhur prayer? It is a must for her after the menstrual periods, after the end of that month's periods, lazima alipe ile swala ya dhuhuri. Kwa ajili alipata, alidiriki katika wakati muda ambao aliweza kunini kuswali. Let's be very careful. Ndo haya ni mambo ambayo mwanamke lazima awe keen, lazima aweke records. Lazima ajue mimi ile siku nilipata hedhi wakati wa swala ya dhuha, time ya dhuha, hakuna shida. Lakini ile siku nilipata hedhi wakati wa alasiri. Je, nilikuwa nishaswali alasiri? If she had prayed, alhamdulillah, well and good. But if she had not prayed, she has to repray. Anafaa kulipa ile swala. Not repray, in fact, anafaa kulipa ile swala, anafaa kukidhi ile swala. Baadaye hedhi ikishaisha, tumwambia, hey, kuna ile alasiri ile siku hedhi ilipoanza, she has to pray that swala. Naam. So this is also very important. Most of our sisters might be ignorant, yani might not know these points. They have to be very careful. Inshallah, we are going to talk more about Salah. Bado kuna masail, there are still some points to talk about Salah in the next class. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad an-Nabi al-Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.